Ukiwa kama mmoja wa watiania jimbo la Segerea, una lipi la kusema kuanzia mchakato umepoanza mpaka sasa hivi umepofikia?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kazi kubwa ambayo tumefanya. Tumeanza juzi, tumetembea kata zote 13. Leo ndo tumemalizia hapa Buguruni. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana kwa sababu kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo katika hali ya kawaida kama ni mtu ambaye sio mzuri kwenye ukomavu una give out. Kwa hiyo mimi nishukuru kwanza Mungu kwa kunijalia kuweza kuwa strong. Na huu strong sio kwa mapenzi yangu, ni namna ambavyo Mungu mwenyewe abariki. Kwa hiyo kubwa kwanza ninachowaomba ni ndugu zangu ambao mmenisindikiza kila mahala. Mmenisindikiza kwa mapenzi yenu. Lengo ni kujua rais wenu, ndugu yenu, jirani yenu, kaka yenu anakwenda kufanya nini. Mmejifunza vitu vingi kwenye mchakato huu ambapo uongozi unapatikana kwa namna gani. Mimi niwaambie tu, kwanza la kwanza niwape pole kwa chochote kilichotokea. Kwa sababu katika mazingira ya kawaida kuna sehemu mmeitwa takataka. Mimi imeniuma, lakini niliona mchakato tumalize, tusivuruge mchakato huu. Mnaitwa takataka, kitu ambacho kwamba mnafanya kazi zenu za kila siku ambazo kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan ameshuti movie ya Royal Tour. Ukishuti tu movie wewe ni msanii. Ukisema nyie wasanii takataka, unataka kumconsider na mama. Hii kweli kiongozi unaweza kufanya vitu kama hicho? Lakini kwa sababu watu wengi tunawapa uongozi wakiwa ueledi wao na busara na hekima zinakuwa kidogo chapu. Matokeo yake yanatupelekea mpaka kuonekana wakati mwingine chama chetu kina watu ambao wengine sio waaminifu. Mimi niwaambie chama chetu kina watu makini sana. Watu milioni 13 wanaotangazwa ni makini sana. Ila sehemu yote yenye watu wengi hawezi kuwezekana watu wachache ambao wanataka kuharibu taswira ili tuonekane wote ni wabovu. Mimi niwaambie ndugu zangu, kila aliyeumia kwenye hili nimpe pole na nimwombe msamaha mimi. Msifanye fujo ya aina yote kutoka leo, mkapumzike. Isije ikatokea mtu akasema kwamba sisi ni wanafujo. Tumewathibitishia, mmeona. Maneno ya Kiswahili yanasema kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Mmejua kizuri ni kipi na kibaya mmekijua ni kipi. Hakuhitaji nguvu nyingi kusema haya maneno. Hatujagomea nafasi kubwa kama hii, lakini watu kwa nini hawatukubali? Watu wengi wanashindwa kujua Rajabu huyo anamuongelea. Wanamchukulia kuwa rais tu wa shirikisho la filamu Tanzania. Wanamchukulia ni mwenyekiti tu wa bodi ya Olympia Primary School. Lakini wanamchukulia ni mwenyekiti wa shule zote za serikali za Tanzania ambazo kwamba zinaongoza zaidi watu wengi, lakini mimi ndio mwenyekiti wao. Lakini hawezi kujua kama nimezaliwa Ilala, mtaa wa Arusha. Hawezi kujua mimi ni mkazi wa Malapa. Hawezi kujua mimi ni mkazi wa Buguruni. Hawezi kujua mimi ni mkazi wa Mnyamani. Hawezi kujua mimi ni mtu Mwanavinguti. Hawezi kujua mimi ni mtu Tabata. Ukiongea mtu namna hiyo ukumbuke unaongea na mtu wa aina zote. Kwa sababu wamekaa mjini miaka yote. Wewe ukitoka huko ukija hapa lazima tutakuelekeza jinsi ya kuishi. Sisi hatujaathirika na chochote. Tuko fiti kuliko kwa jana. Niwaombe kitu kimoja. Jumapili kesho tukalale salama. Mkasali wote kumuomba Mungu. Tukahakikisha tunatengeneza mtu bora siku ya tarehe 4 mwezi wa 8 Jumatatu. Msifanye fujo. Atakayefanya fujo yoyote msanii wangu nitaomba aekwe ndani kwa fundisho. Msifanye fujo. Akiwafanyia mtu fujo mwambie sawa baba, tusubiri tarehe 4. Tarehe 5 tutakuja kushangilia pamoja ushindi tutakopata. Asante sana.
Tuambie jina lako, lakini pia mchakato mzima umeonaje kwa hizi siku tatu? Okay?
Jina langu naitwa Juliet Samson Kakuru maarufu kama Kem. Mchakato wa kugombea kupata nafasi ya ubunge katika jimbo la Segerea umeenda vizuri. Kwanza kote tulipozunguka tumezunguka na amani, lakini zimekuja kujitokeza vurugu ndogo ndogo hapa mwisho. Lakini nahisi kwamba upande mwingine wameshtuka kwamba huyu mtu ana watu wengi labda, lakini sisi kama wasanii hatuna wasiwasi na tunahitaji amani, na ndio maana tutamleta mtu wa amani. Rajabu ni rais wa wasanii Tanzania ambaye amekuwepo sasa ni karibia kama miaka ameenda mwaka wa 5 huu. Si kitu chepesi kuongoza wasanii, waongoza filamu, watengeneza filamu, wote wako chini yake na anaweza kumanage hicho kitu, sio kitu chepesi. Kwa hiyo uongozi wa jimbo la Segerea wamepata mtu ambaye anaweza kujitambua na kuwafanyia maendeleo yanayotakiwa.
Neno moja kwa baadhi labda ya wananchi ambao wanadhania kwamba wasanii wengi wamekuwa wanatumika kwenye masuala ya kisiasa na vitu kama hivyo, una neno gani kwao kuwaambia?
Watanzania wanatakiwa wajue kitu kimoja kwamba siasa iko ndani ya kila mtu kwa jinsi vile anavyopenda yeye, sio kwamba anatumiwa. Kwa sababu hata ukiwa maarufu bado una nia ya kufanya kitu chako kwa hisia zako binafsi. Ni sawa na Msanii umwambie labda we lazima uoe msanii mwenzio, kitu ambacho sio kweli. Kwa hiyo sisi sanaa ni kazi, lakini katika itikadi za kisiasa tunapenda siasa kwa upande wetu, tunataka tumtumikie nani katika siasa, au tunaona kipi kimetupa maendeleo katika siasa, tukifanyie nini, tukifanyie kazi.
Nashukuru sana kwa muda wako mama.
Asante.
Okay, natamani kujua majina yako lakini pia wadhifa wako.
Mimi naitwa Mboto. Mimi ni msanii. Nimekuja kumsapoti rais wangu wa shirikisho la filamu Tanzania. Manake kama tumeweza kumwamini sisi kumpa dhamana hiyo shirikisho la filamu Tanzania, inakuwaje kwenye Segerea? Segerea ni sehemu fulani ya Tanzania, kwa hiyo na yeye anaweza akawa ni mmoja miongoni mwa wale ambao watakaoweza kushirikiana na wananchi. Manake ili atatue kero za wananchi ni lazima ashirikiane na wananchi, awe karibu nao kwa namna yoyote ile. Atakaa karibu nao, atasikiliza makero zao, yani hichi alichokifanya kupita kwa mara ya kwanza atafanya tena kwa mara nyingine kupita tena, ili kupata kuwasikia wananchi wanasema nini. Kwa hiyo sisi tuko naye na tunasema kama kumetokea lolote lile, sisi hatutolitazama hilo kwa sababu mi sijui, sijaona. Yawezekana kuna watu labda wametofautiana, tumegongana kikumbo, grasi zinagongana kwenye kabati, au sio bwana? Lakini sisi wote ni Watanzania, lakini sisi wote pia ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kama tumekorofishana sehemu yote tunaombana radhi, na kama hatujakorofishana basi tuendelee kuwa marafiki, kwa sababu hao wote waliokuja kuomba kura hapa ni rafiki zetu, tunawafahamu. Kama yoyote mmoja atakayepita katika hao atasema sasa nahitaji kutoka na hawa, nahitaji nguvu yako, pale tunaenda kuvunja makundi, au sio bwana? Tutakuwa pamoja na huyo mtu, tutaongozana naye kwa ajili ya manufaa ya wana Segerea. Kwa hiyo Rajab Amiri ni wetu, tumepambana naye kutokea mwanzo mpaka hapa na bado tunaendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu.
Maneno mengi ya wananchi wamekuwa wakilalamikia kwamba wasanii, baadhi ya wasanii wanakuwa wanatumika na viongozi wa siasa kwa ajili ya kukamilisha hizi sera zao nini na nini. Neno lako ni lipi ukiwa kama mmoja wa wasanii ambaye pia una support ndugu Rajab?
Kwanza mimi sijawahi kutumika. Mimi ni mwanachama wa CCM. Mimi anapokuwa mtu yoyote, mimi ukiniambia tu kuna swala la CCM, basi mimi nasimama kama mwana CCM. Kilichoongezeka hapa, rais wangu wa shirikisho langu la filamu Tanzania, bosi wangu anapokwenda kusimama mbele anaongelea kitu fulani, mimi natakiwa niende na mimi nikamsikilize bosi, unahitaji nguvu yangu? Kama atahitaji nguvu yangu, inawezekana kuna watu wanaweza wakafikiwa kwa urahisi zaidi kupitia mimi. Kwa hiyo mimi sitotumika na sijatumika. Ina maana mimi nimekuja kama mwana CCM, kama mwana tasnia kumsapoti mwana tasnia mwenzangu.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Tungependa kujua majina yako kwanza then na wadhifa wako.
Mimi naitwa Elia David Mjata, ni rais mstaafu wa Shirikisho la Filamu Tanzania na ni mwigizaji wa siku nyingi, na of course tumekuja hapa kwa sababu rais ambaye nimemwachia mimi kijiti kwenye uongozi wa Shirikisho la Filamu Tanzania ameweka nia ya kugombea kwenye kiti cha ubunge kupitia CCM hapa kata ya nani tuseme jimbo la Segerea, na wajibu wangu ilikuwa ni kuja kumpa moyo, kumuonyesha kwamba huyu ni kijana ambaye sisi tunamwamini kama Shirikisho la Filamu. Mimi kama rais ambaye nimemwachia kijiti anaongoza vizuri. Kwa hiyo ilikuwa ni jukumu langu kuja kumpa support na kuhakikisha kwamba hata wadau wengine wananchi wa Segerea wanajua kabisa kwamba huyu ni mtu ambaye sisi tunamwamini na anaweza kuwasaidia. Kwa sababu unajua unapogombea alafu watu ambao unawaongoza hawaji kukusapoti, watu wanaweza wakaona sasa kama watu unaowaongoza hawasapoti, ina maana anakosa sifa nzuri kabisa. Lakini tuwaambie mchakato umekwisha, tuseme tu kampeni zimeisha na uchaguzi unaanza kwenda kufanyika. Sisi na wenzangu kama ambavyo ameongea mheshimiwa rais wetu wa Shirikisho la Filamu Tanzania ambaye ni mgombea, ametia nia kwenye kugombea kwenye jimbo hili, kwamba sisi hatuna sababu ya kama alivyosema mwenyewe, hakuna sababu ya sisi kuwa na kinyongo. Sisi wote ni Watanzania, sisi wote ni wana CCM. Mwisho wa siku tunataka tupate mgombea ambaye atawasaidia wananchi wa jimbo la Segerea. Kikubwa hapa tulichokuwa tunataka ni kwamba unajua kwenye mchakato huu watu wanaweza kuwa wamekanyagana na hapa na hapa wamefinyana na nini. Kikubwa sasa haya mambo yameisha. Sisi tuna na wasi wenzangu kama alivyosema kiongozi wetu ambaye ameshazungumza kwamba hakuna sababu ya kuweka vinyongo, sababu jukumu letu sisi wasanii ni kutangaza amani. Sisi kama kuna mahali kuna mtu ametukosea, kwa niaba wenzangu sisi tunasema tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumesamehe, na yoyote atakayechaguliwa, tuwe sisi tumepata au hatujapata, sisi tunajua CCM imepata.
Kwa hiyo tutamsapoti kwa nguvu hiyo hiyo kuhakikisha kwamba jimbo la Segerea linaendelea na mchakato na kupata mbunge ambaye atawasaidia wanasegerea. Sasa hicho ndio kitu cha msingi. Sio tu Segerea, lakini na maeneo yote ambayo wasanii wanagombea, lakini na maeneo mbalimbali. Jukumu letu si wasanii ni kusema jamani, haya mambo ya uchaguzi yana muda, tusameheane na maisha mengine yaendelee.
Pengine katika hizi siku tatu ambazo zimekuwa za kampeni, mchakato umeuonaje, na je, kuna changamoto yote ambayo umeiona na kwa siku zingine usingependa kabisa ijirudie?
Of course sitaki kuzungumzia kilichotokea kwa sababu rais amezungumza ambaye ni mgombea mwenyewe. Mimi ninachozungumza kwamba kwa sababu mwenyewe ameshazungumza na sisi tumeona, tunatumia busara, tunamsikiliza. Sisi tunasema alichokizungumza ni sahihi. Sisi hatuna neno na mtu, hatuna ubaya na mtu, roho zetu nyeupe, tuko tayari kwa matokeo yoyote ambayo yatakuwa yametokea. Atakayeshinda yoyote, sisi tutamchukua, tutampeleka kwa Wanasegerea, tutampeleka kwa Watanzania.